Karibu sana kwenye Sports Update ya INK Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania, hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Likiwa ni sakata la Fiston Kalala Mayele likiendelea huko mitandao ya kijamii, kusemekana kwamba anatumiwa vitu ambavyo visivyokuwa vya halali na kuweza kumsababishia kiwango chake cha soka kupungua kadri siku zinavyozidi kuongezeka. Fiston Kalala Mayele amesema hayo baada ya kuonekana kiwango chake kudorora na huku maneno mengi yakizungumzwa mbele ya kuhusiana na ubora aliyoweza kuonesha tangu pale alipojiunga na klabu ya Pyramid kutoka kule nchini Misri. Fiston Kalala Mayele amesema hayo leo hii asubuhi akiwa katika mtandao wake wa Instagram kusema kwamba kiwango cha hivi sasa kimekuwa tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa tangu hapo awali. Fiston Kalala Mayele amesema kwamba miongoni mwa vilabu vilivyokuwa bora barani Afrika kwa ukanda wa Afrika ya Mashariki na Kati ni klabu moja pekee, klabu Wekundu wa Msimbazi Simba, ni klabu iliyokuwa ikifata weledi wa soka barani Afrika. Kwa hivi sasa sakata linaloendelea kwa Fiston Kalala Mayele pamoja na klabu yake ya zamani ya klabu ya Dar es Salaam Yanga African. Fiston Kalala Mayele amesema kwamba kama ikitokea nafasi ya yeye kusajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na kama kutakuwa nafasi ya kuulizwa miongoni mwa klabu gani ambayo angependa kuja kuichezea hapa nchini Tanzania, ikiwa klabu mbili barani Afrika. Amesema kwamba kama ikitokea nafasi ya kupata nafasi ya